Ni sehemu ya 15 ya riwaya hii itwayo Jitu, ikiwa imeandikwa naye George Iron Mosenya wa simu namba 0655727325, na hii ni sauti ya Simon Boniface ya Piapi. Wakati nastajabia tabasamu la mjomba linalomaanisha kuwa hakuna dalili yoyote ya wasiwasi, mtu yule alizungumza. Kwema uko da? Akaniuliza. Kwema, umefikaje huko? Wewe unataka nini hapa? Nikamuuliza pasi na kupiga hatua mbele. Yeye akanikaribia na kusimama mbele yangu. Mbona sielewi sasa? Tabasamu la mjomba likatoweka. Kilichokuwa kinatokea huenda kilikuwa kinyume na matarajio yake. Mjomba, jamaa anataka nini tena huku? Hawa ndio wanaosababisha tatizo la kuwa kubwa mjomba. Kwa nini unawapokea mjomba na uniambie kama kuna ugeni huku? Nikamgeukia mjomba na kumlaumu. Mjomba akanyanyua mabega yake juu huku uso wake ukijiweka mbali kabisa na hatia. Mimi tena? Huyu amefika hapa na ni yeye aliyenieleza kuwa ndani ya siku mbili hizi wewe utakuja. Sasa mimi ningemkatalia vipi mtu ambaye anaonekana dhahiri kuwa mnashirikiana jamani? He? Yaani yeye ndio amekueleza kuwa mimi nakuja huku? Nilimuuliza mjomba na kisha kumgeukia yule bwana. Sasa ndimuuliza yeye moja kwa moja. Badi, umejuaje kuwa mimi nitakuja kwa mjomba ndani ya siku mbili hizi, eh? Nieleze Badi, umejuaje? Niliuliza kwa jazba. Pole Jimmy. Nilikuwa najipima kama bado naweza kutangulia hatua moja mbele dhidi ya mwanadamu mwenzangu. Ni hivyo tu. Nilijaribu kuzama katika kichwa chako na kuvaa viatu vyako. Usingeweza kwenda polisi wala usingealikimbilia kwa baba yako asiyejua mwanzo wa hili tatizo. Mambo yanapokuwa magumu, mara nyingi sana huwa tunarejea tatizo lilipoanzia. Ni ule ule mchezo wa karata Jimmy, last card. Mkicheza karata zote zikaisha na mshindi hajapatikana, mtazichukua karata ambazo zimechezwa tayari, mtazichanga upya na kuanza kuzitumia kuendeleza mchezo ule ule. Akafafanua kwa utulivu kama ilivyo kawaida yake. Yaani Badi, Mimi nakosa cha kusema. Yeye anaendelea kuzungumza hatua ambazo amezifikia hadi wakati huo. Mwaka ambao shangazi yako alifundisha pale chuo alichosoma Maria, nimefanikiwa kuyapata majina yote ya wanafunzi waliosoma pale. Nimefika huku upesi ili kuweza kuchukua pia majina ya wanafunzi wote ambao walisoma katika shule hii ya msingi wakati Maria na Masindeke pia wanasoma. Akatulia, akamtazama mjomba. Ehe, mmepata majina yanayofanana ili tuweze kumjua huyo Maria ni nani? Maana hicho ni kati ya kitu kilichonileta huku, kutaka kujua chimbuko la Maria na Masindeke. Na mimi nikachangia hoja. Ubovu wa paa, mvua nazo zikafululiza, paa likaezuliwa, mvua ikaloanisha nyaraka na nyingine zikapeperuka huko. Na kuna wakati mchwa alivamia ofisi ya mtaaluma ambapo ndo nyaraka zote huwa zinatunzwa. Mchwa akatafuna nyaraka za kutosha. Hapakuwa na namna zaidi ya kuzitia moto. Kisha tukaanza upya kutunza nyaraka miaka 3 iliyopita. Mjomba akanijibu. Mjomba, yani kirahisi hivyo mkaruhusu nyaraka ziondoke alafu mkaanza upya? Nilistaajabu. Mjomba akanitazama kisha anatikisa kichwa kwa masikitiko. Hadi sasa bado nyaraka zetu zinatunzwa katika madaftari ambayo yanaweza kuchanika wakati wowote. Mshukuru sana Mungu kuleta duniani tena kukufanya ukulie mjini ambapo mnatumia makompyuta yenu. Jibu lake lilijitosheleza. Haikufahamika kozi aliyokuwa anasoma Maria, lakini kwa ujumla madarasa aliyokuwa anafundisha shangazi yangu ambaye ni marehemu, palikuwa na jumla ya Maria watano, Mariana wawili, Mariam sita na Maria wanne. Mjomba alisomea majina yale na bado hakuwa na uhakika ni Maria yupi ambaye yumkini ndo anayezungumzwa na Jitu. Maria walikuwa wengi sana shuleni na hakuna hata Maria mmoja aliyekuwa special sana kiasi cha kukumbukwa na walimu wengi. Hapa kijijini wanafunzi walikuwa wanakuja shuleni kwa sababu tu serikali iliamuru hivyo. Wachache sana walikuwa na morali ya kusoma. Hata huyo Masindeke simkumbuki kabisa mimi. Viliendelea viulizi vya hapa na pale, tukijaribu kuunganisha matukio kwa kina, kujaribu kutambua walau wanafunzi waliofaulu kutoka shule ile walipendekezwa kwenda shule zipi kwa ajili ya elimu ya upili. Hili lilikuwa gumu sana Na Badi alinieleza bayana kuwa zile njia zinaweza kutuchelewesha zaidi kumweka Masindeke katika rada zetu. Lakini bado hakuwa na njia mbadala. Hadi kiza kikaingia, hapakuwa na ufumbuzi na hapakuwa na tatizo jipya. Majira ya saa 4 asubuhi, mjomba alipokea simu kutoka nyumbani kwa baba ambaye alikuwa akiendelea kuishi maisha yake kawaida ya siku zote. Licha ya miaka 3 kupita, bado kijiji kile hapakuwa na mtandao wa simu uliokuwa thabiti. Bado yalikuwa ni maisha ya kubahatisha bahatisha tu. Mjomba ambaye alikuwa akiweka simu yake katika kenchi mojawapo chumbani, mjomba yeye ambaye alikuwa akiweka simu yake katika kenchi mojawapo chumbani kwake, ambapo ilikuwa inamwezesha kunasa mtandao, sasa amepokea simu kutoka kwa mzee Rikaeli Sumo. Mzee wako anadai kuwa kuna kesi huko serikali za mitaa, kuna watu sijui uliwauzia ng'ombe wakatanguliza pesa na sasa wamekuja kumalizia wachukue ng'ombe zao. Mjomba ananiambia, ng'ombe? Mimi sijauzia mtu ng'ombe au matapeli. Kwanza sijawahi kuuza ng'ombe mimi. Nilimjibu. Hata yeye anasema hivyo hivyo. Hebu ngoja, njoo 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 ongea naye. Njoo. Akaniita. Nikajongea na kuingia chumbani kwake. Akanielekeza ninapotakiwa kusimama, kisha akapiga simu na kuiacha pale pale akiwa ameweka katika spika za nje. Ah, ndo maisha yetu bwana, ukihamisha hapo tu network huko inakata. Akaniambia wakati naikaribia simu. Simu ikaanza kuita kisha ikapokelewa. We naye vipi bwana, unazima simu yako? Mzee akaanza kulalama. Nikamwelezea changamoto ya tatizo la mtandao. Yaani hapa nimebahatisha nikasema hebu acha nimpigie mjomba wake, labda aliwahi kumshirikisha lolote, maana huyo ndo rafiki yako tunayemjua. Anazungumza mzee Rikaeli. Bwana, huyu ndo mama yangu aliyebaki, nikajazia. Sasa kuna mtu anadai yeye na wenzake uliwahi kuwauzia ng'ombe, lakini biashara eti haikukamilika, walitanguliza pesa nusu, sasa wamekuja kumalizia hela ili wachukue ng'ombe zao. Wamenisumbua kuanzia jana. Nikasema labda hawa ni matapeli. Ajabu sasa tumefikishana serikali za mitaa hapa. Baba alizungumza kwa akionekana kutokuwa na mashaka yoyote yale. Ana haki ya kutokuwa na mashaka. Katika ukuaji wangu katu sikuwahi kumsumbua mzee wangu katika masuala ya kariba hiyo ya kuchukua vitu na kuuza ama vinginevyo. Baba, mimi sijawahi hata kuuza sungura ya mtu mimi na mambo ya ng'ombe wapi na wapi. Nilijistaajabia. Sikia, sikia mzee, watakuwa wameingizwa mjini na Jimmy mwingine, so mimi. Nilimwondoa hofu. Mwenyekiti, naweza kumpatia huyu aongee na kijana wangu wanayesema akawauzia ng'ombe? Nilimsikia baba akiongea na mwenyekiti pasi na kuitoa simu katika sikio lake. Simu ikakatika. Mjomba, mimi acha niendelee kujadiliana na Badi jambo moja, maana leo tunatakiwa kurejea da. Akipiga tena utamsikiliza. Mimi bwana sijauza ng'ombe ya mtu na matatizo yangu hapa. Nikashuka katika kigoda nilichokuwa nimetumia ili niweze kuikaribia simu. Mara simu ikaita. Nikasubiri mjomba ipokee kwanza, amalizane na mzee kisha nijiondokee. Jimmy, Jimmy. Ilikuwa ni sauti ya Jitu. Mwili ukasisimka kiasi cha kunifanya nigande katika egemeo la mlango. Mjomba akauliza asijue kama sauti ile sio ya baba bali ya Masindeke. Muulize yeye kama anaitaka simu ama yuko bize. Ikajibu kwa utulivu ile sauti. Mjomba akanitazama na kuifungua mikono yake kama asiyeelewa kinachoendelea. Nikamuita kwa ishara ya mkono. Kamuite Badi upesi. Nikamnong'oneza. Mjomba akatoka akionekana kugundua kuwa kuna jambo alipo sawa. Masindeke, nikamuita, nimesimama juu ya kigoda. Haujibu barua pepe, simu yenyewe unazima. Umenipa shida kweli kukupata tangu jana, mzee wako anakupigia upatikani. Nini tatizo mwalimu wangu? Nini tatizo rafiki yangu? Hata sijatarajia utakuwa kwa mzee Matias. Anazungumza kwa utulivu mkubwa. Network. Nikakwama. Koo limekauka. Network tatizo. Si unajua huku tena. Nikajitutumua nikamalizia sentensi yangu. Na kweli hapo kijijini kwetu sijui vipi. Unaona sasa shida ilivyokuwa kubwa ya mtandao. Ila mtu kama Maria yeye hakujali. Mtu ananyonga baskeli vijiji kibao ili kuongea naye, alafu anajibu kienyeji enyeji tu.
Nipo kwenye discussion, nitakucheki kesho.
Sijawahi kusahau hili jibu Jimmy. Linaniumiza mno.
Masindeke anazungumza kwa utulivu. Badi na mjomba wapo chumbani wanasikiliza. Unafanya nini kwa baba yangu Masindeke? Nipo chini ya miguu yako, naomba usimguse huyo mzee, usimguse. Nikamsihi. Mimi tena? Si ni yeye amenileta hapa serikali za mitaa. Mimi nilikuja kudai ng'ombe, yeye kaamua kuyaleta huku. Sasa hapa nani ambaye amemgusa mwenzake? Masindeke akaniuliza. Sawa, ng'ombe zipi sasa hapo eh? Ng'ombe zipi umezifuata hapo? Chukua basi ng'ombe umwache mzee. Nikamsihi. Nimwache ama yeye ndo aniache? Akauliza. Sawa, chukua ng'ombe na mzee amekuacha tayari. Jimmy. Naam kaka. Nikaitika kwa nidhamu. Nachukuaje sasa ng'ombe bila wewe kuijua sababu? Ni aina gani ya uandishi lakini? Wasomaji wakiuliza kwa nini mtu kafika tu akachukua ng'ombe, si ndio nitakapoonekana naungaunga matukio ili riwaya ikamilike? Ili lilikuwa ni swali zito. Akaniachia nafasi ya kutoa majibu, nami sina la kumjibu. Jimmy, niulize basi ndugu yangu, niulize hivi, kwa nini unachukua hizo ng'ombe? Akanipa mwongozo. Kwa nini unachukua hizo ng'ombe? Nikamnukuu. Swali zuri kabisa Jimmy. Nazichukua hizi ng'ombe kwa maagizo na makubaliano maalum kati yangu mimi na shangazi yako. Mimi na shangazi yako tulijadiliana tukaona kuwa hakuwa na thamani wala hadhi ya kuolewa kwa ng'ombe 10 yule. Yeye mwenyewe amekiri kuwa hata zingekuwa ng'ombe 5 bado hakuwa na hadhi ile. Sasa kwa kuwa mzee Elkaeli ndo aliyepokea hizo ng'ombe, tukashauriana kwa ustaarabu kabisa nizichukue nikagawe kwa watu wanaohitaji. Mimi sijaja hapa kihuni, nimefika mchana kabisa kweupe, na nimeona kuliko kumchonganisha shangazi na baba yako, nikaona bora nikuchonganishe wewe ambaye bado unaweza kujitetea. Si unajua tena shangazi yetu Mungu alimpenda zaidi, jina la Bwana lihimidiwe na mwanga wa milele angaziwe. Akaweka kituo cha ghafla. Amina, amina. Nikawahi kujibu baada ya akili kuungana kung'amua maana ya kimya kile. Huo mwanga nao utakuwa umekosa kazi kweli rafiki yangu. Waache kuangaziwa kina Nelson Mandela, Julius Kambarage Nyerere, aende kuangaziwa shangazi yako. Ni sawasawa useme Maria naye ataangaziwa mwanga wa milele. Aangaziwe ili aone nini sasa? Akasita, akaanza kucheka, kisha akaendelea kuzungumza. Mimi nikiwa najiuliza, mzee Elkaeli yupo wapi? Kwa sababu palikuwa kimya katika ofisi ile tofauti na awali. Juzi kuna ile orodha nilikueleza, hao wote watakubali kuona Maria anapewa kabisa mwanga wa milele. Yaani Maria alinisababishia nikawa muhuni, nikaona wanawake wote hawana maana, ikawa kazi yangu kuwabadilisha kila kukicha, nikihisi namkomesha Maria. Jimmy, nilikuwa najikomesha mwenyewe, nikaukwaa ukimwi. Sasa hapo ndo nilizidisha hasira, nikaanza kuusambaza. Hao ndio kutajia, nina uhakika 100% kuwa niliwaambukiza mimi. Lakini mimi sina kosa hapo. Kosa analo Maria kwa maovu yote aliyonitendea, na ni haki yangu mimi kumlaani hatua kwa hatua. Na hadi sasa zimebaki hatua mbili tu, mbili tu Jimmy, kabla sijamfikia Maria mwenyewe. Akatulia, nikawahi kumuuliza yu wapi mzee wangu? Mzee wako amelala hapa chini. Yupo sawa, lakini mapigo ya moyo naona hayapo juu sana. Ila huyu mwenyekiti wa mtaa ndo kidogo nililazimika kutumia nguvu. Amepasuka midomo ya chini, lakini hajavuja damu sana. Hajavuja damu. Watakuwa sawa wote, watakuwa sawa. Akanijibu kana kwamba anatoa majibu ya kawaida tu. Sawa. Nikajibu kinyonge, sina imani na lugha za jitu. Atasema hivi kumbe anamaanisha vile. Utapata lini nafasi sasa uweze kupitia hadithi yangu tuone uelekeo ulivyo? Nikageuka kumtazama Badi, akaniambia nimjibu kuwa leo. Leo, leo. Nikajibu. Sawa, sasa mimi hawa ng'ombe naomba nikuuzie wewe. Nisije nikahangaika bure usafiri wa kuwatoa hapa. Wapo 9, mmoja alifariki, lakini pia wamezaa. Mimi sitaki kuhamishia kesi ya wazazi kwa watoto. Eti shangazi alilipiwa mahali ng'ombe 10, kisa wamezaa nichukue ng'ombe 20. Watoto hawana makosa hapo. Sawa sawa, nitawanunua. Nikajiwahi. Ushajipangia bei ama unanisikiliza? Mimi nakusikiliza wewe.
Unanisikiliza kwa sababu unahitaji ng'ombe ama unanisikiliza kwa sababu umekubali yaishe? Nikageuka kumtazama Badi, hakuonekana kuwa na jibu. Mjomba Matias yeye amepumbaa tu. Nahitaji ng'ombe, namnunulia mjomba Matias, nikamjibu. Aha, kama unamnunulia mjomba Matias, basi mimi hizi ng'ombe nakupa bure kabisa. Huyu mwalimu wangu alikuwa mwenye upendo sana. Kati ya hizi ng'ombe, mwambie achukue ng'ombe mmoja, amchinje, awapikie mbwa wake wale, washibe na kusaza, na awaambie kabisa hii ni zawadi kutoka kwa Masindeke. Masindeke anazungumza kwa furaha. Unakaa kimya Jimmy, hata kusema asante tu inakuwa mtihani. Kwa nini hauwi kama mjomba Matias? Enzi akiwa mwalimu alikuwa mwenye kushukuru sana, mcha Mungu na aliyekuwa anatuonyesha njia kila siku. Ni mjomba Matias ambaye alitufundisha kuwa ukifanya mapenzi kabla ya wakati ni kujaribia mipango ya baadaye, hususan pale ambapo msichana atapata mimba. Mimi nikamwelewa na Maria akajifanya ameelewa, ila alipofika mjini Maria akasahau maneno ya mwalimu Matias. Sasa huko kusahau kwake kunaenda kumponza. Nilikuwa nasubiri umalize ndio niweze kushukuru Masindeke. Nikajinyenyekeza. Nimemaliza sasa. Mimi nashukuru sana. Nashukuru pia kwa niaba ya mjomba Matias na mbwa wake wote. Nashukuru mno. Nilizungumza pasi na kuyumba. Nilikuwa tayari kucheza mdundo wa Masindeke kadri alivyohitaji. Na kutakia wakati mwema Jimmy. Msalimie sana Bakari Dirunga. Bakari nani? Nikamuuliza. Bakari Dirunga anajiita Badi. Akajibu, kisha simu ikakatwa. Ehe. Riwaya ya Jitu inazidi kuingia katika utamu wake ule unaoitwa utamu kolea katika riwaya. Jitu amemtaja Badi, akimtaja kwa majina yake halisi kabisa, Bakari Dirunga. Amemfahamia wapi? Anajua nini kuhusu Badi? Mambo ni mambo. Tafadhali ungana nasi tena katika sehemu ijayo ya riwaya hii ya Jitu iliyoandikwa naye George Iron Mosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Liapiapi. Asante.